Ebana, this time around kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend, lakini kikubwa pia ambacho kinazidi kutrend kwa mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo iliweza kuibuka siku ya tarehe 25 ya Mei ya mwaka huu, na mpaka sasa yapita takriban ni siku kama 13 fulani hivi zimepita, na nataka nikusogeze the way ambavyo hiki kitu the way ambavyo kinazidi kutrend kwa mitandao ya kijamii. Most especially kinamhusisha mpaka mtu mzima Juma Lokole, moja kati ya watu ambao ni chawa wa Diamond Platnumz. Lakini upande wa pili kule tunajua kwamba kuna Harmonize pamoja na Kajala. Ni moja kati ya issue ambayo imeweza kwenda viral sana, most especially kwa mitandao ya kijamii. Sasa nataka nikusanue nayo, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. So, utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha like nobody's business. Don't get it twisted, sisi ndo watu ambao tumekuwa tuna unlock zile infotainment zote kala ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kaa karibu na sisi. Sasa as I told you before ni kwamba kunacho kitu ambacho kinazidi kutrend kwa mitandao ya kijamii, ni kwamba siku ya tarehe 25 ilikuwa ni siku ya tarehe 25 ya Mei ya mwaka 2022, mtu mzima Stan Bakora kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya mtu mzima Baba Levo huku akiwa ameunganisha na picha ya mtu mzima Juma Lokole na ikaisindikiza na maneno ambayo yanasomeka hivi: si niliwaambia mtadhalilika mbwa nyie. Haya, mpeni taarifa na mwenzenu, mwambieni mapenzi hayaingiliwi. Alafu akaandika I'm happy walai. Hicho ndio kitu ambacho alikiandika siku hiyo. Sasa mtu mzima Juma alipita katika ukurasa wake na kuweza kumjibu na aliandika hivi. Aliandika, sasa na posti picha wakiwa sebleni, si wanakataa kutambulishana siku ya tamasha lao, sasa naua kiki yao, unione nuksi, sijawahi kushindwa, wote wamechunda, wana jipya wakajambe. Hicho ndio kitu ambacho alimjibu mtu mzima Stan Bakora. Lakini Stan Bakora pia aliweza kudondoka pale na kuandika hivi: Juma Lokole, utaongea kila kitu kama umekunywa maji, ila yote ni maneno ya mkosaji. Japo kwenye hili naamini utakuwa umejifunza kukaa kimya hata kwenye mambo mengine. Najua nafsi zinawauma leo. Alafu akawa ameweka emoji za kucheka. Lakini pia Juma Lokole akaja akamjibu akasema, wewe kwani sisi ndio tuliooneshwa dash dash? Kwani alitaka sitaweza kumaliza. Akaandika, haya wataona waliokubali kurudi ili mlengo akale kuku na mayai yawe vizuri akajilie tena. Bila shaka kuku na mayai najua anachokimaanisha. Sasa issue hii imeweza kuibuka tena mapema hii leo na watu wengi wanadai kwamba zile picha pamoja na video ambazo zinadaiwa kwamba watu wako sebleni zimeweza kuvujisha tayari na mtu mzima Juma Lokole, inasemekana zipo kwenye mitandao ya kijamii. Mimi binafsi sijaweza kuziona picha hizo ambazo Juma Lokole alisema atazivujisha, lakini pia watu wengi wanadai kwamba zipo kwenye mitandao ya kijamii zinazidi kusambaa, au watu ni kweli tayari wamesharudiana kama ambavyo ilikuwa awali. Watu wengi waliweza kudondosha maoni yao kwenye comment section kuhusiana na swala hili. Mmoja akasema kama kweli Kajala ni mtu ambaye hajielewi wa mwisho na mjua hajarudi kwa mapenzi kafata mali. Mwingine akasema, sitaweza kusoma hii ni comment ambayo sio nzuri. Huyu kasema leo silali kwa furaha. Huyu kasema kwa na wewe umeanza kuwa chawa, unafurahia mapenzi ya mwanaume mwenzio. Huyu mwingine kasema huyo mwingine pua kama kombeo. Huyu mwingine kasema pole Juma, najua inauma lakini itabidi mzoee. Huyu mwingine kasema jamani, itabidi tuangalie kwa jicho la tatu hawa watoto wa kiume wenzetu, mbona kama tunawakosa. Huyu mwingine kasema hao ni wanawake kasoro. Huyu mwingine kasema raha kwetu na washadhalilika si kidogo. Huyu mwingine kasema ila nyie. Kwa comment ni nyingi hapa zinazidi kudropisha kupitia kwenye ukurasa mtu mzima Stan Bakora. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimeweza kumake headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, most especially kwenye Instagram. Watu wengi hawakuamini kama kuna vitu vya hivyo ambavyo vinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii sana sana, most especially ambavyo vinawahusisha Hamo pamoja na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi wakipenda kumuita mtu wa Jim Jim. Ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa this time around hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, kunavyo vitu vingi sana ambavyo vinazidi kumake headline kama ambavyo nilikuahidi hapo awali kwamba nitaweza nikusanua na kila kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata kutokea hapa hapa Elly Media. Na moja kati ya issue ambayo inabidi nikusanue nayo pia Ni ile issue ambayo imeweza kutengeneza mijadala tofauti tofauti ikiwa inamhusisha mtu mzima Hamisa Taletale, mmoja kati ya meneja wa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa ile kauli ambayo aliweza kuitoa bungeni. In case ulipitwa na issue hiyo ambayo inamhusu mtu mzima Hamisa Taletale, mmoja kati ya wabunge ambao wamekuwa wanaiwakilisha jimbo la Morogoro mjini bungeni. Aliweza kutoa hoja, pengine hoja yake ilikuwa na mlengo mzuri, lakini watu waliweza kuipokea tofauti tofauti, na aliweza kusema kwamba haiwezekani Lulu Diva anapokea pesa nyingi kumzidi Kassim Mganga, lakini pia akawa ameimba nyimbo ya Marioo, akasema kwamba inabidi ifungiwe. Ameweza kupokea negative reactions tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti, ikiwepo mtu mzima Kitale Mkude Simba pia ni wakati ambao ameweza kumjibu, na amemjibu kwa kumwambia Mwana FA kwamba ni vizuri ambapo huyu mtu kabla hajaongea inabidi ukae naye kwanza uweze kumshape na kuweza kumwelekeza nini cha kuongea na nini ambacho inabidi akiache. Lakini mtu mzima Lulu Diva pia mmoja kati ya watu ambao wameweza kutajwa bungeni, pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kusimama na kuweza kufunguka na kusema kwamba endapo mheshimiwa angeweza kutetea hoja bila kutaja majina ya watu na kuwadhalilisha, pengine ingeweza ku make sense. Na kikubwa pia ambacho watu wengi wameweza kutoa negative comment na pamoja na mtu mzima Nay wa Mitego, na kusema kwamba alikosa mifano na mifano ilikuwepo ndani ya timu yake. Bila shaka alikuwa anazungumzia timu ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gangster Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyangi na majina mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vimezidi kutengeneza headline katika mitandao ya kijamii. Lakini pia moja kati ya watu ambao wameweza kumjibu ni mtu mzima Marioo, wengi tukimfahamu kama Toto Badi, namzungumzia CEO wa lebo ya Bad Nation, ameweza kumjibu na amemjibu kisomi kwa kuposti kipande cha video fupi ya nyimbo yake ya Mama Amina. Tunajua ile ni ya mapiano ya kwanza hapa Bongo ambayo alifanya South Africa akiwa na Bonto Smith pamoja na mtu mzima Sho Madjozi, na akawa ameisindikiza na ujumbe ambao unasomeka kwamba alitumia pesa nyingi pamoja na akili kubwa kuweza kuwapata watu kufanya nao collab, pamoja na video ambayo anasema kwamba iliweza kumkosti pesa nyingi, na hiyo ndio iliyompa confidence yake kuweza kuwekeza kwenye muziki kutokana kwamba ilikuwa na mapokezi mazuri pia. Sasa ndio kitu ambacho kinazidi kurun kwa mitandao ya kijamii. Najua mtazamaji wangu pia utakuwa na maoni yako. Maoni yako utayafanya vipi sasa? Utanidropshia maoni yako comment section, lakini kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi ya video bado ni mekundu bado, au utayabonyeza, na kisha bonyeza pia utaona ime change color from red na to colorless, alafu itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza, na itakupa uhakika kwa ukipata zile mfuatano zote kali ambazo utakuwa ukideserve kuweza kuzipata kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Got no more words to say, but what I can say, thank you for each and everything. Mmekuwa mna show love, mnatufaa sisi tuwe feel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa mna deserve. I got no more words to say. I do say thank you na sign out. Boom.